Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hii ni Tanzanialeo Digital, naitwa Raj kutoka Tanzanialeo Digital. Bado tupo kwenye wiki ya Unicomedy Show kuelekea tukio ambalo linaenda kufanyika hapa IFM tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu, Jumapili hii kwenye venue ya Function Hall. Bado tupo tunapiga story na wanafunzi, lakini pia tunaongea na viongozi wamejipangaje na hii swala la Unicomedy Show hapa IFM. Tupo kwenye chuo cha usimamizi wa fedha. Hawa ndo wachumi wetu. Hii ndo taasisi ambayo inashughulika na masuala ya uchumi. Hapa ndo tunatoa wachumi. Sasa hapa leo niko na rais wa chuo cha IFM, chuo cha usimamizi wa fedha IFM, Institute of Finance Management, na tutaongea naye mengi sana. Naomba kwanza ajitambulishe kabla sijamtambulisha kwa sababu ni mtu mkubwa. Karibu sana kiongozi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi kwa majina rasmi naitwa Mkwepa A Mkwepa, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha almaarufu IFM. Nikiwa kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi, nimeona kupokea hii fursa ambayo mmeona kuileta katika chuo chetu cha IFM katika swala zima la wiki ya kuelekea kwenye Unicomedy ambayo tutafanyia hapa hapa IFM katika venue yetu ya Function Hall kuanzia majira ya saa 12. Mimi niseme nawashukuru na karibuni sana sana sana. Binafsi nimepokea kwa faraja kubwa sana.
Sawa, tunaona Unicomedy Show, tunaona sasa hivi vijana wengi wanajihusisha na masuala ya comedy. Wanajihusisha vipi hapa pia kuna wasanii wa kutosha wa kuchekesha, wa kuvunja mbavu eh?
Ukizungumzia katika vyuo Tanzania au hata katika jiji la Dar es Salaam ambayo linaongoza kwa vibe, linaongoza kwa vipaji na ni sekta yetu, ni chuo cha IFM.
Okay.
Yaani hata ukienda sehemu ambazo labda kuna Uni Awards ambazo zinatoka kabisa, ni chuo ambacho nakwambia wengi huwa wanashiriki ni wanafunzi kutoka IFM. Na chuo chetu kina vipaji vingi sana. Yaani kwa mfano kama nilivyoona hiyo fursa ya mojawapo ya kwenye kuchekesha, kuna kijana wangu ambaye mmoja ambaye ni maarufu sana mpaka kwenye stand up comedy amesimama, anaitwa Ramson Mzungu. Naye pia atakuwepo siku hiyo.
Okay.
Yeah. Kwa ni si hapo tu, hata ukizungumzia kwenye swala zima la kudansi, swala zima la muziki, IFM ni chuo ambacho tunaongoza kwa kiasi kikubwa sana
Sasa tunaona Unicomedy Show ambayo waandaji wetu ni Tanzania Leo, gazeti hili la nadhani nalifuatilia pia Ni waandaji wa hiyo wameandaa na wakaita Tanzania Unicomedy Show Boom Edition.
kabisa.
Kwa hiyo ukisikia Boom Edition unaelewa nini?
Kwanza unaposema tu boom, manake ni msemo ambao upo machuoni unaomaanisha fedha za kujikimu za mwanafunzi ambazo anakuwa anapewa na serikali, ambao wao wenyewe wanaita meals and accommodation.
Okay.
Lakini kutokana na vijana kuipa hii keki aina ya jina toka za mambo ya fedha wakaiita boom.
Hey, mambo ya fedha
Unaposemea Boom Edition, hii moja kwa moja inalenga malengo ambayo ya serikali ya Mama Samia ya kuongeza kiasi cha kujikimu cha fedha kwa wanafunzi.
Yeah. Okay.
Kwa sababu awali wanafunzi walikuwa wanapewa 520,000 kama fedha ya kujikimu, lakini mama akaona aongezee zaidi, tutoke kwenye 500,000 mpaka sasa hivi kufika 600,000. Maana yake mama amepiga mahesabu ya mwanafunzi per day kutumia shilingi 10,000. Ni ongezeko kubwa sana sana ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa wameliona na kuongeza kwa wanafunzi, huku pia kunaendeleza elimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu awali ilikuwa ni fedha ambayo ya changamoto, kwa sababu ilikuwa amount iliyokuwepo haiendani na uhalisia wa maisha ya sasa.
Sasa
Lakini kwa ongezeko hili liliongezeka, naamini kabisa ni fursa kwa vijana kwa ajili ya kupambana na kuona kwamba serikali inawajali na inawaona katika nyanja ya elimu kwamba wana uwezo wa kufika mbali.
okay, kumbe mara kwanza ilikuwa ni 8,500, sasa hivi imefika 10,000.
10,000.
Kwa wewe ni rais sasa hivi unaelekea mpaka mwaka wa pili sasa kuwa unaongoza hichi chuo.
Naam. Naam.
Tupe tofauti kipindi cha nyuma, kipindi boom lilivyokuwa dogo, kulikuwa kuna changamoto gani, lakini kwa sasa hivi boom hii imeongezeka mpaka 600,000, 10,000 kwa siku. Wanafunzi wamelipokeaje hili swala wao kama wanafunzi?
Wakati mwanzoni zinatoka kama muswada na kutopitishwa moja kwa moja, Ilikuwa imeleta tetesi ambao wanafunzi wengi walifurahia pindi ambapo itapotokea.
Okay.
Ujue ni kwa sababu gani? Awali ya yote shilingi 8,500 ni makubaliano ambayo yalisajestiwa na serikali kipindi cha miaka ya nyuma. Inawezekana kwa akili yangu ya haraka haraka ni kama kwenye 2010 na ambapo ukicheki currently tuko kwenye 2023, na siku zote fedha inapanda thamani. Hela ya 8,500 ya kipindi kile ambayo watu wanaifikiria ni tofauti na 8,500 sasa hivi 2023. Kwa hiyo ilikuwa inatupa changamoto pia kwa wanafunzi katika swala la kujikimu. Inawezekana mtu akaona ongezeko la 1,500 ni ndogo sana, lakini kwa sisi wanafunzi ambavyo dhai tulivyolipokea ni ongezeko kubwa kubwa sana. Maana yake kama mwanzoni mwanafunzi 8,500 alikuwa anaona ni changamoto, kumuongezea 1,500 tu maana tayari ushamuongezea pleti nzima ya mlo ya msosi, aidha ni wa mchana au ni wa
Yeah. Tunasemaga ule wa maharage, tunasemaga ile maharage tunahitaji ile zege.
zegelo.
Tunaona Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni miongoni mwa viongozi ambao wanasapoti sana juhudi za vijana, tunavyoona sana sana kwenye sekta ya michezo, sanaa na burudani. Kwa hili jambo nyinyi kama IFM au nyinyi kama vijana mnalichukuliaje na kwa namna gani linawagusa?
Tusiwe wanafiki. Mtu anapofanya kitu kizuri huwe na kumpongeza, hata kama kuna jambo ambalo mwingine anaweza kuwa hapo sawa. Yaani Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sasa hivi ni mama ambaye mwenye maono ambao basically namuona kabisa na bezi sana na vijana. Sisemi hili kwa maana ambayo tofauti, kama mtu ambaye anashindwa kuona, kabla sijafika kwenye nyanja ambayo umeniuliza wewe tu ya kimichezo, ambao huenda tukasema kwamba hii ni direct inahusu wana michezo, na siku zote wana michezo wengi ni vijana. Hata tukienda kwenye nyanja ambayo nguli ya siasa, ambayo wengi wamebezi sana kuzoea wanasiasa ni watu wazima na wazee, lakini tunaona mama anagawa nafasi sana sana kwa vijana ambao warika kuweza kuongoza kwa nyadhifa mbalimbali, kuanzia ukuu wa wilaya, ukuu wa mikoa hadi kwenye baraza zima la mawaziri.
Okay.
Hii ni kiasi gani unaona mama kabisa anaona kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa na ametia nguvu kubwa sana kuwekeza kwa vijana. Tutokele mbali kwenye siasa, turudi sasa kwenye michezo ambalo ni sehemu ambayo pia mama anaitolea jicho kwa maana nyingine. Kiukweli kabisa mama anajali vijana.
Sasa.
Kwenye swala la vijana tunaona kabisa kwamba anatia nguvu kubwa sana hata kwenye michezo kuweza kuhakikisha timu inasogea kwa namna moja ama nyingine. Moja ya motivator ambayo pia anaifanya, tukiona hata kwenye hizi timu zetu zinapokuwa zinaenda kushindana kimataifa, kuna kama kazawadi kadogo ambapo yeye anakatoa, lakini kina motivate, kina encourage timu kupambana na kupeperusha bendera. Wale wote pale ndani ni vijana na wana maono mbalimbali, na huenda kwa kile anachokifanya kinafanya wananchi au vijana pia kuvutiwa na siasa.
Sasa. Sasa tuna tukio hapa Jumapili la Unicomedy Show. Tunaona pia sekta ya sanaa sasa hivi ya comedy inanyanyuka sana. Sasa hivi inaenda sana kwa namna fulani. Kwenye hilo tukaribishe, waambie vijana na mmejiandaje, waambie watazamaji mmejiandaje IFM kwa hiyo kuelekea hiyo siku ya tarehe 2 tarehe 26.
Sawa, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi wenzangu wa IFM katika tukio la Unicomedy ambalo litafanyika Jumapili Function Hall. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha ndugu zetu wa vyuo vya jirani ambao wana uwezo wa kupata fursa na wao kuja kuona kile ambacho kimeandaliwa na Tanzania Leo kwenye swala zima la Unicomedy, ni nini ambacho kimeandaliwa chenye maana ya kusema Boom Edition.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kupitia comedy tutafurahi na kupata maelekezo ya kutosha ya kuhusiana na Boom Edition.
Edition. Exactly. Sawa, shukran sana. Hapo tulikuwa tuna rais wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Ametueleza mengi, lakini pia ametukaribisha kuelekea siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 11. Na mimi napenda tu kuambia Unicomedy Show Boom Edition IFM tunatamba na boom la Samia.
Samia,
IFM tunatamba na boom la Samia.
Boom la Samia.
Haya, poa. Karibuni sana.